Habari rafiki, karibu kwenye kipindi chetu cha Mtaalam Network, ambapo nimekuwa na kushirikisha maarifa ya jinsi ya kuweza kutumia mtandao wa intaneti, kutumia mitandao ya kijamii kuweza kuingiza kipato kama kujiajiri, kuweza kutangaza biashara yako na kufikia wateja wako, na kuweza kutengeneza jina lako ambayo inaitwa kutengeneza brand yako kupitia mtandao wa internet na mitandao ya kijamii. Nimekuwa nakwambia kwamba katika zama tunazoishi hizi ni kwamba kama haupo kwenye mtandao wa kijamii, kama haupo kwenye mtandao wa internet, haupo duniani. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi kila mtu yupo kwenye mtandao, na sasa hivi kila mtu anayetaka kitu basi anakwenda kwenye mtandao na kukitafuta. Watu wanatumia simu na mitandao ya kijamii kwa wingi zaidi kuliko wakati wowote ule, na kadiri siku zinavyozidi kwenda ndivyo wengi zaidi wanavyozidi kujiunga na mitandao hii. Kwa hiyo njia pekee ya wewe kuweza kunufaika na mitandao hii ni kuingia ukiwa unajua nini unakwenda kufanya, alafu ukafanya vizuri. Changamoto kubwa ni kwamba hakuna sehemu ambako elimu hii inatolewa ya namna gani unatumia mitandao. Kila mtu anapata simu yake, anaingia Facebook, ana like picha, anafanya nini. Hakuna namna ambayo amefundishwa ya kufanya kutumia mitandao hii kibiashara, kutengeneza fedha. Na mimi nimekuwa najaribu kukushirikisha kwa kadri ya uwezo wangu na uelewa wangu namna ambayo unaweza kutumia mitandao hii kutengeneza kipato. Sasa leo nakwenda kukuambia kitu kimoja, kwa nini hauuzi vizuri kwenye mitandao ya kijamii? Kwa sababu watu wamekuwa na bidhaa zao, wamekuwa na bidhaa nzuri tu, wanaweka picha muda wote kwenye Facebook, kwenye Instagram, nunua hii, nunua nguo hii, nunua kiatu hichi, nunua chakula hichi, nunua perfume, nunua, nunua. Watu wanaweka picha nyingi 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 wakitamani kwamba watu wanunue, lakini wataona watu wanaweka like, wanapita, hawanunui. Mpaka mwingine akasikia kwamba kwa nini watu wana like hawanunui, au wana share na comment, lakini kwa nini hawanunui? Sasa kuna kosa ambalo watu wengi wanalifanya ambalo huenda na wewe unalifanya, ambalo linakuzuia wewe kuweza kuuza kwenye mitandao ya kijamii. Na kosa hilo ni kufikiri kwamba mitandao ya kijamii ni sehemu ya kuuza. Watu pekee ambao wanatengeneza fedha kwenye mitandao ya kijamii ni wale wanaomiliki mitandao ya kijamii, kwa sababu ile ndio biashara yao. Wanahakikisha wewe upo pale, alafu unaangalia, alafu wanauza matangazo. Vinginevyo hauwezi kutengeneza fedha kwenye mitandao ya kijamii kama hauna mpango madhubuti wa kuweza kumgeuza mtu ambaye ana like mpaka awe mteja wako. Hautafika uwamwagie watu picha pale, ona hii nzuri, like, chukua, nunua, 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 alafu kafikiri watu watanunua, watakimbilia kununua kwa sababu wameona picha zako. Kuna mchakato wa kumgeuza mtu anayekutembelea kwenye mtandao wa kijamii awe mteja wako, awe mtu ambaye anakufuatilia, awe anakutegemea wewe kupata mataarifa na maarifa zaidi. Na njia hii ni kutoa maarifa sahihi kulingana na kile ambacho unakifanya. Hii huwa inaitwa ni content marketing. Sio kuuza kile unachokuuza, unatoa contents, unampa mtu maelezo ya uhakika kwamba ni nini ambacho anapaswa kufanya, ni hatua zipi achukue anapokuwa na shida fulani ambayo inahusiana na biashara yako. Iwe ni unauza nguo, unauza vyakula, unauza nini. Usimwekee tu mtu picha kwamba nunua hii, nunua hii, bali tengeneza mahusiano ya kijamii ya namna unamshirikisha vitu ambavyo ni vizuri zaidi kulingana na biashara ambayo unaifanya. Fanya hivyo, toa contents nyingi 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 nyingi. Kama unaweza kuandika, andika. Kama unaweza kurekodi video, chukua simu yako, rekodi video, washirikishe watu. Unaweza kurekodi sauti, chukua simu yako, rekodi sauti, shirikisha watu. Unaweza kuchora, kufanya chochote, fanya njia ambayo itamfanya mtu aone kwamba anapata maarifa zaidi kupitia wewe. Alafu mtu huyu atakuchukulia kama ni mtaalamu, atachukua kama ni expert, wewe ni unayejua kwenye ile eneo. Anapokuwa na shida, hahangaiki kutafuta sehemu nyingine, anajua akija kwako wewe atapata suluhisho la shida zake. Anajua atafundishwa zaidi, anajua atashauriwa kwa kina. Alafu anajua hata kama atanunua, ananunua kwa mtu ambaye angalau anamwamini na amekuwa akimpa maarifa. Sasa changamoto ya hii ya content ambayo nakushirikisha leo ni kwamba sio kitu cha leo na kesho. Kwa sababu watu wengi wanafikiri ukishakuwa na bidhaa yako ukaweka Facebook, watu watakimbilia kununua. Wanaweza kuweka like hata 100, 200 na ngapi, lakini hawanunui haraka. Hichi ni kitu ambacho kinaenda muda mrefu. Unaweza ukachukua miezi, miaka mpaka watu wanakuamini. Na hii haufanyi leo na kesho ukasema sasa watu wenyewe wanunui na acha. Unafanya kila siku.
Huu ni mchakato ambao unachukua muda mrefu sana rafiki. Sio kitu ambacho utafanya leo na kesho alafu ukaona matunda haraka. Ni kitu ambacho lazima ujitoe kwa muda ili uweze kutengeneza mahusiano mazuri na wateja wako, ili uweze kuwapa taarifa zaidi, alafu wao wakuchukulie kama mtu ambaye unaaminika na wakutegemea kupata maarifa zaidi. Sasa kwa kuwa na mitandao ya kijamii peke yake haitakutosha, kwa sababu unapoweka vitu kwenye mitandao ya kijamii huwa pia vinapotea kulingana na muda unavyokwenda. Hivyo badala ya kutegemea mitandao ya kijamii peke yake, unahitaji vitu viwili vya ziada. Sawa, mitandao ya kijamii unayo, lakini pia unahitaji kuwa na blog ambayo ni kama nyumbani kwako, ambayo kila unachoweka kwenye mitandao ya kijamii na vingine vizuri zaidi weka kwenye blog yako pia. Watu watatembelea pale wataona vizuri, lakini baadaye wakija kwenye blog yako wanakutana na vitu vingi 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 zaidi, na huenda hata vitu vya zamani ambavyo hawajaviona wao. Kitu cha kingine unachohitaji ni kuwa na email list. Wale watembeleaji wako kwenye mitandao ya kijamii, wale ambao wanakuja kwenye blog yako, usiwaache wakaishia hewani, wasijue wafanye nini. Badala yake watu hawa wageuze waingie kwenye email list yako. Weka sehemu ambao watu wanaandikisha taarifa zao, majina yao, email zao na namba zao za simu. Alafu tumia taarifa hizi kuwatumia taarifa zaidi, wapatie elimu zaidi, wapatie maarifa zaidi, alafu baadaye unaweza sasa ukafanya nao biashara vizuri kwa kuweza kuwapatia kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo rafiki, usitumie mitandao ya kijamii kama njia ya shortcut ya mkata kupata wateja na kuuza. Hicho kitu hakipo. Ni sehemu ya kujenga mahusiano mazuri na wateja wako, ni sehemu ya kujenga kijamii na watu wakakutegemea wewe kama mtu ambaye unawapatia kitu, alafu wakawa wanakufuatilia zaidi na baadaye wakawa tayari kununua kwako. Karibu sana. Kama unahitaji kupata blog kupitia Mtaalam Network, ipo huduma nzuri kabisa ya blog. Niandikie kwa njia ya WhatsApp namba 0717 39 62 53 na niambie kwamba unahitaji blog, na mimi nitakupa mpango mzuri sana wa kuweza kuwa na blog ambayo itakuwezesha kutengeneza uhusiano mzuri na wateja wako, itaunganisha mitandao yako ya kijamii na utaweza kuitumia kukuza wale ambao watakuja kuwa wateja wako baadaye. Karibu sana kwenye Mtaalam Network, tuweze kueleweshana na kushirikishana mbinu bora zaidi za kuweza kutengeneza fedha kwenye mtandao wa internet. Karibu sana, tupo pamoja.